Taarifa fupi ya ziara ya hija ya msalaba wa Jubilei ya miaka 2025, mahujaji katika matumaini. Utangulizi. Tarehe 22 mwezi wa 8 mwaka 2025, Ijumaa, ni siku iliyoandika historia kubwa katika parokia yetu ya Kiwele yenye umri wa mwaka mmoja na nusu tangu ilipozaliwa kwa kupokea msalaba wa hija kutoka parokia ya Yohane Mbatizaji Pawaga. Msalaba ulipokelewa katika kigango cha Mgega, kilomita 18, makao makuu ya parokia ya Kiwele. Jambo jingine la kukumbuka ni kwamba parokia yetu ilipata heshima ya kufanya tukio hili kivikalia, yani dekania ya Bikira Maria Konsolata. Hivyo tukio hili lilihudhuriwa pia na mapadre wafuatao: Moja, Padre Dominic Ndola, dekania na paroko wa Bikira Maria Konsolata. Padre Yohane Kalis, makamu mwenyekiti shirika la Konsolata Tanzania. Padre Steven Msigwa, paroko wa Mkimbizi. Padre Philbert Ngonyani, paroko wa Mkwawa. Padre Jordan Kiaga, vyuo vikuu vya kati. Padre Zakaria Kingaru, paroko msaidizi Konsolata. Padre Baptist Duma, mwenyeji na paroko wa parokia Kiwele. Waliohudhuria pia masista na mashirika mbalimbali wakiwemo wa Konsolata, Teresina na mafrateli toka parokia zote za dekania Bikira Maria Konsolata, bila kuwasahau makatekista na viongozi wa halmashauri ya walei, yani kamati tendaji parokia zote husika. Makabidhiano ya msalaba wa hija yalifanyika muda kuanzia saa 3 asubuhi kwa mujibu wa mwongozo. Yaliyofanyika katika hija ya msalaba parokiani kwa siku 5, yani tarehe 22 mpaka tarehe 26 mwezi wa 8 2025. Tarehe 22 mwezi wa 8 2025, waamini wote mahujaji toka vigangoni walifika parokiani ambapo walipata baraka, semina, maungamo na misa takatifu na mkesha. Tarehe 23 mwezi wa 8 2025, msalaba ulipokelewa na kigango cha Matembo pamoja na misa na ulipita sekondari Kiwele na kwenda Kitapilimwa na kukesha. Tarehe 24 mwezi wa 8 2025, msalaba wa hija ulipita katika vituo viwili vya jumuiya 9 za kigango cha Kitapilimwa na kisha misa takatifu ilifanyika Kigangoni na mchana msalaba ulielekea Kigangoni Mfyome ambako ulipokelewa na wanajumuiya katika vituo vitatu vyenye jumuiya 24 na kukesha Kigangoni Mfyome. Tarehe 25 mwezi wa 8 2025 lilifanyika adhimisho la misa takatifu Kigangoni Mfyome na kisha msalaba ulielekea kigango cha Mapinduzi ambako ulifanyika misa takatifu na ukakabidhiwa kigango cha Luganga ambako ulipita katika vituo viwili vyenye jumuiya 14 na kisha walikesha. Tarehe 26 mwezi wa 8 2025 ilifanyika adhimisho la misa takatifu kuanzia saa 1 asubuhi hadi saa 2:30 na baadaye maandamano yalianza kuelekea eneo la makabidhiano na eneo la makabidhiano na wanaparokia ya Mkimbizi. Mafanikio ya hija ya msalaba. Msalaba mtakatifu wa Jubilei umepita katika vigango 6 vyenye jumuiya ndogo ndogo za Kikristo 72 na parokia yetu hakika kila ulipopita umeleta amani, matumaini na upendo wa hali ya juu. Waamini katika maeneo mengi wameonesha kupata nguvu mpya na wamekiri kuwa Yesu ndiye pekee tumaini na mponyaji, tofauti na wanaojifanya manabii, kumbe si lolote wala si chochote. Msalaba umewasha mwali wa matumaini kwa mahujaji wote na wamejua mafundisho ya msalaba na kujua juu ya fadhila za kimungu na za kibinadamu. Aidha, waamini wamepewa muda wa kujipatanisha na Mungu kwa sakramenti za ubatizo, kitubio na ndoa, na idadi kubwa ni wale walioomba kurudi kwenye masakramenti. Mfano wa takwimu na huduma hii ni kama ifuatavyo kiparokia: 1. Ubatizo waamini 20, ndoa jozi 22, kurudi kwenye masakramenti watu 108. Shukrani. Waamini wengi waliofanya hija ya mwaka 2000 wanamshukuru Mungu kwa kuwajalia uzima na kushiriki hija 2025. Tunamshukuru Mungu kwa kutupatia wachungaji, tukianza na Baba Askofu Romanus Mihali, pia paroko wetu Padre Baptist Duma ambaye ametuongoza katika hija hii tangu mwanzo hadi mwisho. Tunawashukuru mafrateli wetu wawili waliopo na masista wa ALM kwa utume wanaofanya hapa parokiani. Tunawashukuru makatekista wote kwa huduma ya katekesi wanaoifanya. Shukrani kubwa kwa waamini wote walioshiriki na kunufaika na hija hii. Shukrani kubwa kwa viongozi wote wa hija, parokia, vigango na jumuiya ndogondogo za Kikristo kwa kufanikisha shughuli hii takatifu. Tunawashukuru waandishi wa habari ambao hivi punde tunawakabidhi kwenu wana Mkimbizi. Hitimisho. Tunawakabidhi msalaba huu wa hija ninyi ndugu zetu ambao ni wachanga kama sisi. Mkumbuke kuwa tuliupokea kutoka parokia ya Pawaga ukiwa salama, na sisi tumeutunza na kuulinda kwa takribani siku 5. Sisi tumefaidi.